Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako ambao umeuachilia mahali hapa. Asante kwa ajili ya malaika ambao tayari wameshaachiliwa mahali hapa kutuhudumia. Asante kwa wingu lako Roho Bwana. Asante. Asante Bwana, asante. Yes, thank you. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa mafuta yako uliyoyaachilia mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Thank you Jesus. Amen. Hallelujah. Wiki mbili zilizopita za kukutana hapa, tulianza kujifunza kwa habari ya somo la malango. Na tulipoanza somo la malango, lilikuwa limesimama kwenye msingi wa somo uliosimama kwa kichwa cha roho zitendazo kazi. Na tukagundua kwamba kila mtu ambaye anasema yuko kwenye kifungo, zipo roho zitendazo kazi. Unapoona hapa kama mtu anavyoruka, anaanguka, anafanya hivi, zile ni roho zinazotenda kazi ndani. Kwa hiyo zinapokutana na uwepo wa Bwana, zile roho huwa haziwezi kustahimili. Ni kama vile hata uwe mbabe vipi, ukikanyaga kaa la moto lazima utaruka. Ndivyo ambavyo hizi roho zitendazo kazi zinapoweza kukutana na uwepo wa Bwana na zikakosa kutulia mahali hapo. Kwa tukawa tunajifunza kwa habari ya roho zitendazo kazi. Halafu tukaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, tukaanza ule mstari wa 12, ambacho kinaeleza kwa habari ya vita vyetu vinapigwa katika ulimwengu wa roho juu ya falme na mamlaka wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Na tunaambiwa vaeni silaha sasa ili tuweze kuzipinga zile roho zitendazo kazi. Kwa hiyo tukaangalia kwamba zile roho zinazotenda kazi huwa zinatoka kwenye malango. Tukarudi kuangalia kile kitabu cha Mathayo sura ya 16, tukaendelea mstari wa 18 na kushuka. Yesu aliposema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa hiyo tukaona yale malango ni zile roho zitendazo kazi ndani ya maisha ya mtu ambazo zinaachiliwa kutoka kwenye malango ya kuzimu. Tukachora hapa kwa mfano wake kwamba yapo malango ambayo ndani yake na roho zitendazo kazi, ni malango ya magonjwa. Kwa lango la magonjwa likifunguka kwako, unasikia kichwa, tumbo, unaenda kwa daktari, unaenda kupima malaria na kuambia una malaria, lakini pia kuna mshipa fulani nao umekatika, si unaenda wapi? Ya unaenda unakutana na taarifa baada ya taarifa. Ni lango la magonjwa limefunguka. Ni roho zitendazo kazi zinazokuja zinaanza kutembea kwenye kona ya magonjwa. Inamkamata tu, ni roho limekaa, linamtesa tu mtu, limefunguliwa huko. Kama ambavyo wiki 3-4 zilizopita kuna binti yangu moja anatokea Mtwara Lindi, Mtwara ama Lindi, alikuja hapa kwa wale waliokuwepo siku zile, amevimba kote huku, amekaa kifua hiyo huku kote, mgongo umetuna hadi hapa, yuko hapa. Afika ambia baba, hivi mimi huu sio mwili wangu. Usoni amevimba, unaona macho tu. Ambia huu sio mwili wangu. Nikamwambia yes, hata mimi nikiangalia najua sio mwili wako. Hata kama hatujuani, hatujawahi onana, naona huu sio mwili wako. Anaombewa hapo, ghafla umeshawahi ona pulizo lililotobolewa? Achana lile linalofanya pu, lile limetobolewa afu linaanza kutoa upepo taratibu. Ndivyo mwili wake ulivyo react hapo. Baada ya yale maombi ameanza ghafla, yeye mwenyewe anajishangaa, lile nundu limeondoka. Hapo sio subiria kesho, ni imetoka kama pulizo lililotobolewa. Sasa mtu akienda hospitali hawezi pewa majibu, kwa sababu hospitali watapima hiko, watapima hiko, watapima hiko, lakini hawawezi kupima ni lango gani kuzimu limefunguka. Hawana vipimo hivyo hospitalini. Hivyo vipimo vinapatikana katika uwepo wa Bwana. Kwa hiyo wapo watu wengi tu tunawasikia, nimeenda hospitali naumwa, lakini nimepimwa vipimo vyote, hakuna ugonjwa. Hamjawahi sikia story kama hizo? Unaenda unaambiwa na daktari kwamba kuna kitu hapa si kimesagika, hakiwezi kurudi tena. Ni pepo tu yamefunguliwa hapo.
Ni lango lile la magonjwa limeachiliwa. Nilikuwa najifunza sana. Unajua kuna vitu vingine tunajifunzia kazini, unaweza usivione kwenye maandiko, lakini kwenye kazi unaviona. Pepo moja likawa sasa hivi tumeenda kwa daktari, tumeingia kwa daktari ili daktari asome vipimo vibaya. Pepo linaenda kwenye vyombo vile vinapimwa, zile microscope, sio na vikorokoro gani vya kidaktari, mapepo yanaingia mle, kipimo kina print kitu ambacho kwako hakipo. Unaambiwa una kitu fulani, ukikipokea tu kinaingia ndani ya maisha yako tayari. Tukawa tunaombea hapa watu. Mapepo anasema tulimuingia daktari. Tulimuingia daktari. Na mpaka mmoja leo hii hapa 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 tukiwa hapo hapa hapa leo tunamuombea hapa. Mapepo anapiga kelele anasema ni ukweli. Ametoka hospitali huyo mtu. Stop ya kwanza moja kwa moja hapa. Mapepo anasema ni ukweli, uvimbe tuliuondoa na uvimbe haupo, lakini tulimuingia daktari aongee uongo. Hapa hapa leo. Sio stori za juzi wala jana, ni leo. Kwa unaweza ukaangalia ukaelewa ya kwamba hili somo la roho zitendazo kazi ni namna gani. Sio somo la kufikirika, ni somo ambalo kila mwamini lazima aelewe. As long ulizaliwa katika dunia hii, tupo katika vita, lakini tupo katika upande wa ushindi. Haleluya. Haleluya. Kwa unakuta kumbe ni roho zitendazo kazi. Tunajifunza sasa hapa, kumbe kuna lango la magonjwa linashirikiana na lango la uongo. Pepo la magonjwa limeachiliwa, alafu linafunguka na pepo la uongo ambalo linashirikiana na pepo la magonjwa kwenda kusoma vipimo vya uongo kwa daktari. Daktari anamwambia, uvimbe bado. Tena naona tena huu uvimbe ni kama kuna uvimbe mwingine umezaliwa, umezaliwa, umezaliwa. Mapepo anasema ni sisi ndio tuliomuingia daktari, tuliokuwa tunampa hizo taarifa. Sasa huyu leo ameelewa hivyo ni kwa sababu amepata neema ya kumjua Kristo. Kama asingepata neema ya kumjua Yesu, angeondoka aende hospitali kubwa zaidi. Wiki iliyopita tukawa tunamhudumia mtu pale. Uzuri hawa watu ambao nawahudumia kama ninyi, huwa naambia kabla hujaenda hospitali, kabla hujafanya chochote, hebu tuwasiliane tujadili. Sasa kuna mmoja akawa amekuja tujadili, akaambia nataka kwenda kufanyia operation ya huu mguu. Nimeenda hospitali wameniambia yani kesho ni operation. Unajua zile operation za haraka haraka zile. Unafika sasa, he, ulichelewa, ingia moja kwa moja, ingia moja kwa moja. Jamani mimi nilikuja kuangalia. Hakuna tukuachi. Daktari anakung'ang'ania. Sasa na yeye amefika akang'ang'aniwa. Sasa mimi naenda naondoka. Hakuna, naondoka. Akaenda. Amekuja nauliza baba sasa vipi? Naenda kufanyia operation. Nikamwambia usiende. Weka mikono pale, pepo linakurupuka. Tuitaka aende tukamuulie theater. Hivi vitu ni vya hapa hapa vinaonekana. Kwa haya malango tukawa tunaendelea kujifunza juu ya haya malango. Sasa sijasema usiende hospitali. Sababu mtu mwingine anasema, niingieni usikaanza kukimbia vipimo. Sikia. Tutaelezana ni namna gani uende hospitali. Sawa sawa, eh? Tutaeleza kama mtu wa rohoni ushughulike vipi kabla haujaenda hospitali. Uongee nini, uombe nini kabla hujaenda hospitali. Mapepo yakawa anasema tunawaingia wakunga. Wakunga hivi wakunga ni wa kienyeji? Hata hawa hospitali ni wakunga. Sasa nikaanza kuongea kilugha hapa. Unajua tumezaliwa vijijini, unaweza ukashangaa unaanza kuongea Kibena hapa. Haleluya. Aambia tumewaingia wakunga. Kuna vitu vinatokea pale, mtoto anachukuliwa ghafla, mtoto anaanguka. Ananyanyuka, mtoto ameshakufa. Ukisikia hizo story, si ndo tunayefanya maombi ya watu wanaenda kujifungua. Ukisikia story muda mwingine tunapambana, hutaweza elewa kinachoendelea huko. Ni mpaka uelewe malango. Kwa Roho Bwana anapoleta somo hili la malango na roho zitendazo kazi, kuna mahali Bwana ataachilia ushindi ndani yako, hautakuwa yule tena. Kwa sababu somo la malango linakutengeneza uanze kujua uombe vipi, mambo yako yaende vipi, uwekaje mambo yako.
Unaenda hospitali lazima umkamate. Madaktari ni watu wazuri, vifaa ni vitu vizuri, na madaktari wanatumika na Mungu, lakini pia wanatumika na adui. Hospitali zinatumika na Mungu, lakini pia zinatumika na adui. Kwa hiyo ili itumike na Mungu ni lazima wewe umsababishe daktari atumike na Mungu. Usababishe vile vyombo vitumike na Mungu. Usababishe msoma majibu atumike na Mungu. Ili vyote hivyo kisha vikamilisha, nenda hospitali kwa uhuru wako. Usije ukasijifungulia nyumbani. Ukasema nisije nikaenda hospitali nikakutana na wakunga wa jadi. Utakuwa ni uchanga wa kiroho. Wewe nenda ukiwa umebeba hatua zote hizo. Unazibebaje hizo hatua? Si mpaka ujue somo la malango. Somo la malango. Likifunguka lile lango unapata shida. Kuna mtu mmoja lango la umaskini limefunguka, tunamuombea hapa. Mapepo anasema tumemweka spirit of limitation. Kwa Kiswahili nasema roho ya vizuizi. Kwamba akasema huyu hawezi miliki zaidi ya shilingi 7,000. Pata maisha dunia hii na Dar es Salaam ilivyo joto, unamiliki 7,000 mzee. Huvuki 7,000, huvuki. Huvuki. 7,000 huvuki. Kwa upiga mahesabu yako kutafuta na kuna kichwa hivi anaifitisha 7,000 imalize siku. Haiendi. Na mwingine akatokea hapa akasema ni mimi. Najishangaa tu. Yaani ni hela ya mlo mpaka nile chakula. Inabidi niumize kichwa ni balance. Nikienda kichwa kichwa hivi nimevusha vusha hivi unashangaa jioni siri. Lazima nitulize na mtu hata simu nazima kabisa na balance nafikaje hela hadi jioni. Mtu akija usiniongeleshe kwanza. Yaani roho ile imemkamata. Ni mpaka somo la malango lieleweke. Ili hata mtu unapoingia kwenye maombi unajua unashughulika na lango lipi. Ndio ushindi wenyewe. Unajua unampingaje shetani ili akae mbali na wewe. Unajua unakamataje wakuu wa anga, unawashughulikia vipi. Unajua saizi ni mlango gani umefunguka. Haleluya. Tulivyomaliza somo la malango yale ya kuzimu, tukaja kujadili lango lililopo mbele yako. Haleluya. Halafu tulivyojadili lango lililopo mbele yako ndio wiki iliyopita, si ndivyo? Tukasema kabla ya wewe mbele kuna lango. Kumbe mapepo yakiachiliwa kwenye lango la kuzimu, yakija kwako pia yanakutana na lango. Na tukasema kwamba lango lililopo mbele yako limekaa kama chujio. Linaruhusu aidha nguvu za Mungu kuingia ama mapepo kuingia. Yategemeana upo kwenye condition ipi ya kiroho. Tukasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 24. Tukasoma ule mstari wa kwanza kidogo, tukaruka tukaenda mstari wa 7. Hapo anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Inukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Aha, hayo ni malango gani? Tukasema hayo sio malango ya kuzimu. Tunaongelea malango yale yaliyo mbele yako. Ambayo sasa hayo anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwamba unakuwa sasa ukiwa rohoni sasa uko vizuri. Wewe ndio unayefungua ule mlango. Una either unamfungulia mfalme wa utukufu aingie, halafu unafunga. Halafu mapepo yakija yaliyofunguliwa kule yakija pale unayafungia. Huyo mtu sasa ndio yuko safi kiroho. Kwamba yeye ndo anaye control ile chujio, yeye ndio mwenye ufunguo wa lango lililo mbele yake. Anajua afungulie nini wakati gani na afungie nini wakati gani. Kwa hiyo ukishuka kiroho inakuwa kigeugeu. Mfalme wa utukufu akija unafunga. Mapepo yakija unafungulia, mfalme akija hey, umefunga. Na ndio maana maandiko yakasema, tazama ninabisha hodi, ukinifungulia. Anaongelea malango gani? Yale yaliyo mbele yako. Anasema ukinifungulia nitaingia, nitakaa nao, nitakula nao. Ukinifungulia. Yesu alikuwa anaongea hivyo kwa sababu gani?
Anayatambulisha yale malango ya mbele yako ambayo yamekaa kama chujio, ambao uamuzi wa nani afungue aingie nani, umfungulie nani, umfungie nani, upo mikononi mwako. Yeye akasema, tazama nimeacha milango iliyo wazi mbele yako, wala hapana awezaye kuifunga. Iko wazi mbele yako. Anaitambulisha milango ama malango iliyo mbele yako. Haleluya. Haleluya. Na tukapeana mifano mbalimbali. Yesu alivyoenda kuchukua ufunguo, akasema nimewapa ufunguo, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefanya nini? Mtakalolifungulia duniani na mbinguni litakuwa limefanya nini? Sasa wewe ukijikausha kama vile hakuna malango, na wakati maandiko yanasema ni sawasawa na kujitia moyo kwamba hapa hapana nyoka, wakati umemwona anaingia. Ni lazima mtu mmoja aelewe. Sasa ukiingia kwenye malango huko unakutana na vitu vingi. Kuna malango ambayo ni ya ukoo, familia ina malango yake. Tukisema tuingie ndani kabisa huko, tuseme basi hili somo sasa tusilifanye la Jumatano kwa Jumatano, tulifanyie semina, tuingie humo ndani, utakutana na mambo ya ajabu sana. Kila familia ina lango lake, na kila lango lina either limembeba Mungu ama limembeba adui, haijalishi, lakini linaitwa lango. Vita vyetu tunavipigania kwenye malango. Haleluya. Kwa ukiona una hela alafu hela haikai, unatumia afu hujui inatumikaje, unaanza kukumbuka somo la malango. Alafu unauliza, hivi hapa haya malango ni issue gani? Ni malango ya kuzimu ama ni lango lililopo mbele yangu? Nifanyeje? Ndio maana ya kupeana elimu ya ufalme wa Mungu, ili ujue unadili vipi. Haleluya. Usijione mjinga. Kuna watu wameshajibatiza, yaani mimi mjinga, sio akili yangu iko wapi? Yaani mimi naweza nikaplani, nikaandika business proposal hapa, nikaiweka mwenye hela ikija sasa. Natumia hiki, natumia hiki, natumia hiki, natumia hiki, imebaki 7,500. Sasa hey, hivi ile business proposal iko wapi vile? Imebaki 7,500. Sasa 7,500 ni hela ya chips. Ndio iliyobakia, chips mayai ama chips kuku. Wewe unaulizia business proposal kwenye 7,500. Sasa hivi mimi akili yangu ikoje? Mbona nimesoma kama kusoma nimesoma. Listen to me. Malango hayajalishi umesoma hadi wapi. Haleluya. Malango hayajalishi umesoma hadi wapi. Wale mapepo hayaogopi elimu yako. Hayaogopi wadhifa wako. Mapepo yakija yenyewe yenyewe yana protocol zake. Kwa hiyo inafikia kipindi ni lazima uelewe yale malango unayashughulikiaje. Come on. Kuna mtu ananielewa? Ninaona kabisa kuna mtu anakaa anafikiria hivi, anaanza kuwaza, hivi mimi kule kuna malango mengine mapepo yanakutuliza uswahilini. Umetulia kwenye ile nyumba kule uswahilini, hutoki. Hautoki. Hey, akea mimi napendaga tu. Yaani huku Bondo, mimi kule bwana mambo mengi kule. Wale watu nao wanaishi kama wazungu wazungu. Bora huku sisi tunapata hata watu wa kupiga story. Issue sio kupiga story, ni lango limekushikilia ukae uswahilini. Na wewe umeokoka. Unatoka chumbani kwako kipindi cha mafuriko, umeshika jiwe unaelekea chooni, unaliweka jiwe ndio unakanyaga, unaliokota la huku na unaelekea chooni. Sasa hamna mfano wa mtu mwenye Mungu, roho ya Mungu na asiye na roho ya Mungu, wote yale yale. Ni malango yamekushikilia. Na unaweza usishtuke. I'm telling you, unaweza usishtuke kabisa. Unaweza ukakaa hapo hata miaka 6 uswahilini pale umetulia. Ni lango limekushikilia. Utanielewa tu. Kwani wangapi wanashikiliwa na lango la ajabu tu? Unakuta hapo nyumbani kwako umependeza hivi, kakioo kamevunjika hivi, kamebakia kadogo, unajichungulia hivi. Na hujawahi kukatupa. Unasema hey, siwezi kukatupa haka. Unakumbuka toka form 6 niko nako. Unajichungulia jicho moja hivi. Yaani ukitaka kujipaka wanja, ujipakie huku alafu ulete kioo huku. Ni malango nayo hayo, akikushikilia huwezi ondoka hapo. Unaweza usinielewe, lakini hivi ni vitu mimi nakufundisha, vitu ambavyo havipo kwangu, unaviishi wewe mwenyewe. Au unakuta kamwiko unapikia ugali kamekatika kako nusu hivi.
Unazungusha kwako hivi, mara ugali mbichi, shida akamwisho ndo akamwiko ndo kana nifanya niwe napika ugali mbichi, uliza kanauzwa shilingi ngapi? Hata 2000 hakafiki. Na unatumia hela kila siku, au unaongea uongo? Lakini kukamata afu siku hauwezi gundua, unaweza kukaa na hako kamwiko, siku unaenda kununua, unaweza kuuliza hivi mimi akili ilikuwa wapi jamani? Mwiko wenyewe kumbe 1000 nimekaa nako aka kamwiko mpaka. Yapo haya. Ni lango hilo my friend. Ni lango. Ni lango. Ni mapepo hayo. Ni mapepo. Hii nguo mimi. Hiyo sigawi. Hey, nakumbuka unajua nilinunuaga kwa nani kule. Ni malango tu hayo. Ni malango. Kuna mtu ananielewa wapendwa? Kuna mtu ananielewa? Nadhani umepata picha. Naomba niende kwenye somo la leo. Uko tayari? Somo la leo, namna ya kuyashughulikia malango yaliyopo mbele yako. Moja kwa moja nataka twende tukayaangalie yale malango yaliyo mbele yako, ambayo ndio malango ambayo yanakuhusu wewe moja kwa moja. Ni malango ambayo unaweza ukaamua uyafungue ama uyafunge. Namna ya kushughulika na yale malango yaliyo mbele yako, ili aidha mfalme wa utukufu apate kuingia ama mapepo yapate kuingia. Na usipoelewa kudeal, kushughulika na yale malango yaliyo mbele yako, utajikuta una struggle sana. Nataka tujue ni namna gani unaweza kwenda kushughulika na malango yaliyo mbele yako. Hivi shetani anapokuja kudeal, maana hapo adui yetu ni mmoja tu. Haleluya. Wasio na ufahamu wana maadui wengi. Mimi mawifi zangu wale mimi hatupetanagi, mimi na mjomba hatupata. Hao ni watu wasio na ufahamu, ana maadui wengi. Lakini katika ulimwengu wa roho adui yetu ni mmoja tu, shetani. Ndio adui yetu. Ndio shetani. Adui yetu ndio huyo tu. Ukiwa na ufahamu huo, hutadili na wifi yako wala na mjomba wala na nani. Utadili na shetani aliyemuingilia wifi yako. Utadili na shetani aliye kwa mjomba wako. Utadili na shetani aliye kwa mume wako au mke wako. Wiki iliyopita mliona hapa tumeomba kwa ajili ya wale watu ambao wanatakiwa kuolewa. Mliona mziki wake ulivyotokea hapa. Haikuwa ya kawaida, ni lango lile. Sasa namna gani ya kudili na lango lililo mbele yako? Cha kwanza ni lazima uelewe lango lililo mbele yako ni lipi. Lango lililo mbele yako unapigana nalo vipi? Leo nataka nikupe maandiko yanayoongelea lango lililo mbele yako. Fungua na mimi katika Wakorinto wa pili sura ile ya 10 na mstari wa 3 na wa 5. Nitaanza kusoma ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Imeeleza jinsi ambavyo vita iko wapi. Na hapa huwa nafundisha mara kwa mara mahali hapa, na huwa nasema watu wengi sana tunaangalia vita vyetu tunavipigania vipi. Usichanganye. Sasa leo nataka nikueleweshe. Unavyosema kwa jina la Yesu, ninakufunga, ninaharibu, ninateketeza, ninaangamiza, ninang'oa, ninang'oa, unadili na malango ya kuzimu yanayoachilia roho zitendazo kazi. Come on, kuna mtu anaelewa? That's how to, hivyo namna ya kudeal, namna ya kushughulika na roho zitendazo kazi. Nafunga kila nguvu za giza, naharibu malango yote, nang'oa sijui nini, nateketeza, na wewe unadili na malango ya wapi? Ya kuzimu, ambayo Mungu alisema, Yesu Kristo alisema kanisa halitashindwa na malango yale ya kuzimu. Kwenye Ufunuo.
Nikemeaje? Ning'oe vipi? Niharibu nini? Ni deal nini? Nifunge nini? Nifungulie nini? Kule kuzimu malango yale yanafunguliwa, yanakemewa kwa ufunuo. Unajua kabisa kwamba ufunuo huu ni deal vipi na lango lipi. Na ndio maana akasema hivi, Petro alivyojibu vizuri akasema, hii ni kitu ya ufunuo. Akasema juu ya huo ufunuo nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa sababu mtu yeyote akikutana na changamoto ataongozwa na ufunuo, akadili na mlango upi na mapepo yapi na afanye nini na aombe vipi. Kuna mtu anielewa? Sasa hiyo ni vita na namna ya kudeal na malango yale ya wapi. Lakini Paulo alivyokuwa anawaeleza Wakorinto, alikuwa anaongelea kwa habari ya lango lililo mbele yake, namna ya kudeal. Akasema hili lango lililo mbele yako haukemei. Lango lililo mbele yako haukemei. Hawezi kusema kwa jina la Yesu, kwa sababu hili lango ufunguo ni wa kwako. Sasa unakemea lango, unamkemea nani? Wewe ndio unayetakiwa ulifungue, na wewe ndio unatakiwa ufanye nini? Ulifunge. Wewe ndio unayetakiwa umfungulie mfalme wa utukufu apate kuingia na ufunge roho chafu za mapepo. Sasa unamkemea nani? Unakemea kwenye lango ambalo unamiliki mwenyewe. Kwa hiyo hili lango lililo mbele yako haukemei. Lango unavyoweza kudeal na lango lililo mbele yako ambalo ni hatari sana, hili lango uharibifu wake upo kwenye mawazo na fikra. Kwamba kuna mawazo gani, kuna fikra gani. Kitendo cha kucontrol fikra zako na kuzuia mawazo fulani, ndipo hapo unapolicontrol lango lililo mbele yako. Hey, haleluya. Na ndio maana nasema ingawaje tunaendelea katika mwili, vita vyetu si jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Anaongelea ngome ile iliyo mbele yako, sio malango ya kuzimu, ile ngome iliyo mbele yako ambayo iko ndani ya uwezo wako. Anasema una control vipi? Anasema hii lazima uangushe ngome. Tukiangusha mawazo, hiyo ndio ngome, mawazo. Haleluya. Mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na zile fikra. Sasa mtu mmoja anaweza akachanganyikiwa kama hajafundishwa kama hivi ulivyofundishwa wewe. Sasa hapa sisi tunapigana na shetani, si inabidi tuanze kudili na yale mapepo. Sikiliza, yale mapepo ukidili nayo ni kule kwenye malango ya kuzimu, lakini inapokuja kwenye lile lango lililo mbele yako, wewe ndio mwenye ufunguo. Na ufunguo wako nilimuonyesha mfano hapa wiki iliyopita, nikasema ufunguo wako umekaa kwenye nini? Mawazo na fikra. Ni mlango very sensitive. Yaani kama wale wa benki wale wanajua. Wangapi wanafanyia benki hapa? Hamna hata benki moja hapa. Lakini kule benki kule ama hata kwenye kazi mnazozifanya kuna mahali wanaitwa nini ile? Strong nini? Strong room, si ndivyo eh? Mimi sijapata picha yake, sijawahi fika, lakini lijina lenyewe linaonekana kama kuna mikufuli mikubwa na midude fulani. Na wewe unapata picha yeye. Sasa mlango ule wa mbele yako ni kama hilo li strong room ambalo ufunguo wake mawazo na fikra zipate kumtii Kristo. Na ndio maana Yesu akasema malango ya kule hayana shida sana kwako, lakini kuna lango lililo mbele yako ambalo linaweza likakufanya uzini ama usizini. Sawa sawa. Kwa hiyo yale mapepo yakija kule yakifunguliwa, yale mapepo yanayofunguka kwenye lango la uzinzi yale, si yamefunguliwa kule? Tunaenda pamoja, yamefunguliwa kule. Yale mapepo yakija, si yanakutana na mlango mwingine kama chujio huko mbele yako eh? Sasa ule mlango kama chujio mbele yako unaweza wa kuingiza yale mapepo ya uzinzi yaliyotoka kwenye malango ya kuzimu. Sasa yale mapepo ya uzinzi yaliyotoka kwenye lango la uzinzi kule kuzimu yataingiaje kwako? Yanaingia kwako kupitia mawazo na fikra. Na Yesu akasema hivi katika Mathayo sura ya 5 na mstari wa 28. Anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Sasa hapo amezini kupitia nini? Na nini? Mawazo na nini? Na fikra. Pepo la uzinzi likitoka kule linaondoka, afu linakaa hapa, linayamulika mawazo yako. Sawa sawa, eh? Halafu mtu anapita pale, eh? Anapita, binti anapita pale. Sasa ukikaa hivi, kuna wazo la sasa, huyu dadangu huyu, huyu dadangu huyu dada, lakini kama sio dadangu, kama sio, tayari ushaanza kumilikiwa na mawazo. Halafu naangalia, unasema he, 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 he. Tayari linaingia hapo. Maandiko yanasema vyovyote utakavyowaza baada ya hapo, popote utakapofikia, yule mtu tayari ushazini naye kupitia nini? Mawazo. Hello? Kwa hiyo kama unaweza ukacontrol uzinzi, ni katika level za langoni pako, mahali ambapo mawazo yako hayajamilikiwa, mawazo yako hayajatekwa. Kwani hata sisi hapa hivyo, ulimpataje mme wako? Hukuhusisha mawazo kweli? Hujawahi husisha mawazo? Kama ulishawahi kuwa na boyfriend ama girlfriend ama mume ama mchumba ama mke, kuna namna ambapo hukuhusisha mawazo. Usipohusisha mawazo ndio kunaitwa kubakwa, si ndivyo? Kwa nini unaenda kushtaki? Huyu mtu amenibaka. Nini maana yake? Kwamba amefanya kitu ambacho mimi sikuhusisha mawazo, ndio maana ninaitwa kufanya nini? Kubakwa. Ama naongea uongo? Yule yule mkaombana samahani, mkaombana samahani, mkarudia tendo lile lile kwa mawazo, utaenda kushtaki? Unaweza, na leo nimekuja kushtaki, japo tulielewana, lakini nahisi kama na leo amenibaka. Ikisha sema mlielewana, mawazo yamehusika, hamna kubakwa hapo tena, kwa sababu kulikuwa kuna mawazo. Kubakwa ni hali ya kukosa mawazo na kutohusisha fikra, halafu ukafanya kitu pasipokuwa na mawazo na fikra na mtu mwingine. Kwa hiyo kama mawazo na fikra vikuwepo, umebakwa. Come on. Hata wewe ulivyompenda mme wako ama mke wako, kikubwa kilichofanyika pale ni mawazo. Lile lango lilichuja pale, lilichuja pale. Na ili ujue lina nguvu lile, ukiruhusu mawazo. Kama nyewe wanawake wa siku hizi bado shughuli ya kuwapata ni ngumu kama ile ya zamani ya miaka ile. Miaka ile ukienda ambia bwana nataka wewe mchumba wangu, ambia naomba nikafikiri kwanza. Lile jibu kama ningekuwa najibiwa mimi leo, akili yangu isingekuwa kama kipindi hicho. Kwamba hivi wewe ukiamua kwenda kuniwaza mimi vizuri, jibu lake linalokuja hapo ni nini? Ni nani alienda kuwaza akaja kusema no? Kwa sababu mawazo ni lango. Hata kama ulisema ni mimi, unaongea na wenzako. Mimi, yani mimi napenda tu yani mwanaume awe mrefu, afu kama amejazia jazia hivi, afu hataki tembea, awe hivi. Unajua wanaume warefu wanaweza hata kukulinda na maadui njiani, si nini? Unaongea hivyo. Umeshaongea kweli kwa wadada wenzio pale. Kanakuja kafupi. Kakifika pale, samahani dada. Nini? Dada mimi najua nakuangalia wewe, nikiona wewe naona swini na nini na nini. Afu unakaa hivi wewe kafupi wewe nitakupeleka wapi? Kama hukataki kale kafupi, kimbia usikawaze. Ukishasema hivi na kuwaza, ngoja nikakuwazie. Ukiondoka unafungulia lile lango. Ukifika ukiwaza unaanza kukawaza kale kafupi sasa. Lakini vifupi muda mwingine vina busara hivi. Alafu baadaye unaanza vina busara sana, wafupi nasikiaga wana busara sana. Baadaye sasa kabaya kamekuja Naona kana kuja kichwa kama changu hapa, kina pembe huku na huku, na ulitaka yule ambaye akinyoa hivi akikata, lakini unasema lakini kweli hajua hata kile kichwa kile na ubaya tutakuwa hata tushei na mtu, bora kale kale kafupi na bichwa lake, tutakuwa hatushei na mtu. Unajitia moyo, na ukishafungua hivyo sasa, kwa sababu ni lango lile, baadaye sasa unaanza kuona kale kafupi, kale kafupi kamesha kuwa kameingia wapi? Moyoni. Kasipopiga simu nauliza mbona umechelewa kupiga simu? Tayari kafupi kameshabadilishwa jina. Kwa kuwa kalipata wapi nafasi ya kutafakari? Kafupi kamesha kuwa dili tena. Kakichelewa, yule ulikuwa unaongea naye ni nani? Yule ulikuwa unaongea naye pale, mbona kama alikuwa anakuangalia sana? Issue sio alikuwa anakuangalia sana. Tayari kuna kitu kinaumbika kupitia mawazo na fikra. Come on, kuna mtu anielewa? Ndio maana fikra zina nguvu, ni lango. Kabla hujamchukia mtu kwa kumuona, lazima ulianza kumfikiria vibaya. Unajua mimi nawahudumia watu wengi, na unajua asilimia 99.99 ya watu wanaokujaga kusema mchungaji, mimi naona kabisa nina roho ya kukataliwa. Kimsingi asilimia 99 hawanaga roho ya kukataliwa, ila wamekuwa corrupted kwenye mawazo yao na fikra. Ni wachache sana ambao lile spirit, kweli ipo spirit ya namna hiyo, lakini ni wachache sana ambao wanakuwa wana ile spirit. Wengi ni mawazo na fikra. Anakaa hivi afa anaanza kujiwazia, unaona mimi na roho ya kukataliwa sana. Imeanzia kwake mwenyewe, ameanza tu kujiongelesha, mimi na roho ya kukataliwa sana. Yaani watu mimi wakipita hawanisalimi, ona na huyo, ngoja nimwangalie atanisalimia. Huyo huyo huyo, yeye mwenyewe anaona anataka amuone kama atamsalimia, yeye mwenyewe anaangalia huku, mtu anapita kule. Hapo naona huyo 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 amepita. Yaani mimi roho sijui itanitoka lini ya kukataliwa, ya kukataliwa. Watu wako busy njiani. Wewe sura umeielekezea kule, mtu atakuonaje? Ikiondoka inaendelea kukaa tena wapi? Ndani. Anaenda anasema hata mawifi zangu hawanipendi, na roho ya kukataliwa. Ona, ona kama nikifika pale kama watanikumbatia ile wow wow wow, tuone kama watafanya hivi. Yeye ameshapima wow wow. Sasa ajabu watu wenyewe hawana hiyo style ya kufanya kama wewe unavyofikiria. Halafu sasa subiria kwanza, naingia kwanza. Wewe mwenyewe unaingia kwa sababu umeshajiandaa kupokelewa kwa wow, na wao hawawezi wakawa kichaa. Umefika unawaangalia hivi, alafu wao waanze wow wow, ujue basi una hela sana za kuwanywesha supu baada ya hapo. Kwa hiyo na wewe umekaa hivi unasema angalia, angalia, watapita tu, watasalimia tu, alafu baada ya hapo wataendelea na mambo yao. Na wenyewe kweli wanakuja wakikuangalia sura, wewe umekaa kuwategesha na wao wanaogopa. Wanafika wanasema wifi, habari za leo? Unaona? Halafu kuna mwingine anatokea kule, jamani jamani, na wenyewe wanageuka wanamuona mtu ana shangwe kule, wanaenda na lile lile shangwe anamkumbatia huko. Unaona mimi amenisalimia hivi kule, unaona wenzetu anakumbatiwa tayari umeanza. Si kama nanielewa vizuri. Kinachomtesa huyu mtu ni nini? Na fikra na mawazo. Anatengeneza vitu ndani, vinageuka vinakuwa ni lango, vile vitu vinaingia, na vikiingia sasa pale kipindi anaruhusu yale mawazo kwamba mimi nakataliwa, mimi nakataliwa. Sasa hapo ndio lile pepo lile linalotoka kule kwenye malango ya kuzimu, ndio umelifungulia nini? Mlango. Sasa ndio linakuja lenyewe sasa la kukataliwa. Sasa lenyewe original ndio linaingia tuchui. Sasa hapo ndio unaanza kuona sura zote kukataliwa, lakini mara ya kwanza wewe ndio uliyeingiza kupitia nini? Mawazo. Ndio lango kubwa. Ukiwa na ndoa, my friend, usipo control mawazo na fikra, mapepo yanaingilia hapo. Yanaingilia hapo. Ndio mlango. Ninaongelea kwa habari ya namna unashughulika vipi na malango yaliyo mbele yako. Fikra na mawazo ndio mlango wenyewe wa kushughulika nao. Anaweza akaja mume wako hapa afu kaanza kumwangalia hivi, huyu mbona hata anapotembea tembea hivi kama akatoka kwa mwanamke mwingine. Sasa ulitaka atembeaje? Ni kitu tu kinakuja kinakuvaa, unaanza kuwaza. Alafu ghafla unaanza kutengeneza attitude hapo hapo. Habari za leo mke wangu? Safi. Sasa mume anaanza kuuliza imetokea wapi?
Akikufuata, niondolee uzinzi wako. Niondolee uzinzi wako. Uzinzi, uzinzi, mwanaume utulii, umewaka mbwa. Jamani, imetokea wapi? Mawazo kwamba unaona anavyotembea kama akatoka sui. Mawazo. Nawaambieni ukweli, mapepo mengi yanaingilia kwenye mawazo. Sasa wewe ukishasema hivyo, mwanaume naye anaondoka. Naye anaingiliwa na mawazo. Hivi huyu mwanamke mimi nimekuwa mwaminifu kwake, sijawa anacheza cheza, afa ananiita mimi mzinzi. Unajua dawa ya haya maneno haya ni kuwa mzinzi kweli. Dawa ya haya maneno ni kuwa. Sasa ndio pepo la uzinzi ndio linatoka kule kwenye malango ya kuzimu, ndio linaingia moja kwa moja kwa mwanaume. Alafu mwanaume sasa ndio anaenda sasa kwa mara ya kwanza kuingia kwenye uzinzi. Kilichoanzia hapo ni nini? Mawazo. Mawazo mabaya. Nilikuwa nawaambia watu fulani, nikamwambia sikilizeni, niwaambieni kitu kimoja. Kabla hujamtengeneza, hujataka mtu akuone we mzuri, huwezi ukajionyesha mzuri kwa mtu mpaka mtu awe anakuwazia vizuri. Geuza namna ya kuwaza kwake kwanza, la sivyo utapata shida sana. Mwambie huyu mtu mbona ananichukia, wacha basi nimnunulie nguo. Unaenda na nguo, jamani hapa nguo nimekununulia nzuri, nimeinunua kiasi kadhaa, unataja na bei kabisa, na bei na bei. Ukiondoka sasa kwa anajionyesha kwamba hii nguo ndo amenunua gari. Halafu huyu hapa, huyu anaweza akawa ameniloga huyu. Choma moto, choma moto, choma moto. Nguo inaenda kuchomwa moto. Kwa sababu ulitafuta uzuri ukadhani ya kwamba uzuri unaweza ukapatikana kwa matendo mazuri. Kiukweli mtu anayekuwazia vibaya, kabla hujabadilisha mtazamo wa mawazo yake, hata ufanye nini hawezi akaonekana mzuri kwake. Na ndio maana lazima umuombee mtu kwanza abadilishe mawazo, mtazamo, fikra zibadilike, zifanye upya, akuwazie vizuri. Akikuwazia vibaya, hata uwe na kitu kikubwa kiasi gani. Mtu mmoja nikamwombea, sikutaka hata kumwambia mtu. Nikamwombea, alikuja na ugonjwa mbaya sana, hospitali wameshashindwa. Na wakasema kabisa hospitali si tumeshindwa, we nenda tu kavutevute pumzi kwa mara ya mwisho uondoke. Akaja kule kanisani, nikamwombea. Baada ya kumwombea akapokea muujiza wake hapo hapo, akaondoka mzima. Alinishuhudia vyema siku ya kwanza. Asante mtumishi wa Bwana, kwa kweli Mungu anakutumia. Yaani mafuta yaliyopo mahali hapa, madhabahu hii kwa kweli na nguvu isiyo ya kawaida. Akaondoka. Alivyoondoka, amefika kule, ameruhusu mawazo mabaya, fikra mbaya. Akafika akakutana na watu ambao hata kanisani hawajaja kuja, hawajawahi kuja. Akaanza kusema hivi, unajua yule mchungaji wenu pale, yule mchungaji wenu yule, hivi nyinyi mnadhani kwa nini anakuja huku kijijini kote huku? Unajua anakuja huku kijijini, mnaonaga anavyorekodi na yale makamera yale, mnaona anavyorekodi vile, anaenda kuwauza nyinyi. Anawauza yale, anapiga, anaenda kwenye mitandao anawauza. Ndio maana mnaona ana hela. Ana hela, anawauza. Yaani nyinyi biashara pale. Huyo huyo aliyeponywa ugonjwa ambao hospitali waliushindwa akasema, ila ukweli hata mimi wakati ananiponya alikuwa amenimulikia lile lile, hata kama ameenda kuniuza. Angalia, maandiko yanasema jihadharini jinsi msikiavyo, kwa sababu unachokisikia kinaenda kufanya nini? Kuugusa moyo, halafu kinaenda kugusa mawazo, unajikuta ghafla fikra zako zimegeuka. Sasa nikasikia hivyo, alafu mmoja akaja kuniambia kwa uchungu sana, kiongozi mmoja akaja akaniambia, hivi unajua mtu fulani nimekuta na yeye anasema mambo kama kweli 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 kweli. Nikaambia, mimi ndio nikamtuliza yule kiongozi, nikamwambia usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, tatizo alipo kwake, tatizo liko kwa nini? Kwa fikra na mawazo yake. Nikamwambia wala usijisikie vibaya, Mimi kusemwa vibaya wala usijisikie vibaya. Ukiona sisemwi basi ujue sina manufaa. Nikiwa na manufaa nitasemwa vibaya tu. Nikaambia Yesu mwenyewe alivyowaponya watu akasema hapana, anaponya kwa mkuu wa pepo Beelzebuli. Isitoshe mimi nayetumika chini ya uwepo wake. Kama yeye baba yangu alisemwa vibaya, mimi je? Kwa hiyo jinsi ambavyo na control. Sasa nataka nikwambie jinsi ya kupigana na haya mawazo. Namba moja, angalia jinsi unavyosikia. Unasikia nini? Kila unachokisikia kinaenda kutengeneza ama kufungua mlango kule katika ulimwengu wa roho. Labda nielewa. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajatokea. Hapa anauliza, je, huo uhakika wa mambo yatarajiwayo unakujaje? Imani huja kwa kusikia. Kusikia kutokanako na neno la Kristo. Ukisikia kisichofaa, utatafakari kisichofaa na moyo wako utageuzwa kusikofaa. Ukisikia kisichofaa, utatafakari kisichofaa na moyo wako utageuzwa kusikofaa. Na ndio maana ili uwe na Mungu ndani, lazima uwe na mtazamo wa kimungu ndani. Mtazamo unafanywa kwa kusikia. Unasikia nini? Unasikia nini? Mimi ukija tu nikiona unaongea ongea, kuna mahali ukivuka tu ukiongea unaonaga naondoka kimya kimya. Kwa sababu gani? Sitaki kucorrupt kinachoendelea ndani yangu, na kilinda kwa gharama, kwa sababu huwa hakiingii kiurahisi. Mtu mmoja akaja akaniambia, mchungaji, zamani nilikuwa na macho ya roho naona kabisa hivi. Yaani nikaambia unaona, nikamwambia akasema yani kama unavyoona na mimi nilikuwa naona hivi kabisa, nakaa naona hivi. Ninaona. Nikamwambia nini kilitokea? Akasema basi tu siku moja nikaona sioni tena. Ni kama ulikuwa unaweza kuona wingu nilikuwa naona. Na ukweli alivyokuwa akinielezea nilijua kabisa macho yake ya rohoni yalikuwa yamefunduliwa, anaona. Sasa ni nini kilichozuia? Nikamwambia sikiliza, ndani yangu naambiwa kabisa ya kwamba ulioyakuwa ukiyasikia kila siku ndio yaliyoharibu. Akasema kweli, toka nilivyohama kazi fulani, nilienda kuna kazi fulani hivi ya nini, sio wanatembeza hizi mitaani wale marketing sio nini. Aya, tulikuwa tunatembea tunapiga story. Nikaambia hizo ndio kazi za kutembea mtaa mtaa kwa mtaa mtaa kwa mtaa, mnatoboza, mmetembea kilomita 20, mnapeana moyo njiani kwa maneno mengi. Unaona, kumbe unaoyasikia yanaenda kufumba macho yako rohoni. Unaanza kutembea kwa hisia, Bwana amesema, kumbe hujahata usikia. Unaanza kusema unajua Bwana, nimeonyeshwa na Bwana. Unaanza kuleta story. Kumbe mambo ya kuonyeshwa ni dhahiri kabisa, unaona kama wewe unavyoona mimi na mimi ninavyoona. Sauti ya Mungu inasikika kama wewe unavyonisikia, ndio unavyosikia sauti ya Mungu. Sasa hapa anaanza kubuni tu, hapa nadhani nikienda nimesikia kuna utelezi kweli, sasa nikapata ajali. Afu nageuka, Bwana amesema na mimi nisiende. Umewaza utelezi kule bwana, wewe acha maneno mengi. Sasa haya ni mambo ambayo mtazamo wa mtu unabadilishwa kutokana na anachokisikia. Unasikia nini? Limit kusikia kwako, kwa sababu huwezi zuia kutafakari. Huwezi zuia kutafakari kwa kitu ulichokisikia. Na ndio maana Paulo akawaambia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Aha, anawatengeneza wa Korinto wawe na mtazamo gani kwa kina Paulo na watumishi wengine, akina Apolo, akina nani, akina Kefa, akina nani, wawe na mtazamo gani? Anasema mkitaka mtutazame sisi vizuri, hata wewe hapo ukitaka unitazame mimi vizuri, ni lazima uwe na mtazamo huu ya kwamba mtu na atuhesabu kuwa tu watumishi wa Kristo, kwamba mimi hapa nimesimama kama mtumishi wa nani? Wa Kristo na wakili wa siri za ufalme. Kwamba mimi ni wakili tu hapa, nafikisha siri za nini?
Za ufalme. Ukimwangalia hivyo mtumishi wako, huwezi ukamwazia vibaya, huwezi ukakengeuka, kwa sababu unamwazia vyema. Haleluya. Na utaenda kusoma mwenyewe kile kitabu cha Zaburi sura ya 10, Zaburi sura ya 10 mstari wa 4b. Maandiko yanaeleza, yanasema jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Niwaambie ni siri moja. Shetani haogopi ukiri wako ya kwamba umeokoka. Come on, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananisikiza vizuri? Shetani haogopi ya kwamba ukiri wako umeokoka. Shetani anamuogopa mtu anayefikiri habari za ufalme. Anayefikiri habari za nini? Kwa sababu anakuwa amefunga mlango. Na ndio maana maandiko yote unaposoma kwa habari ya kutafakari, kuanzia ile Joshua 1 sura ya 8, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwenu, yatafakarini maneno yake mchana na usiku, mpate kuangalia jinsi, mpate kuangalia, na ndivyo mtakapofanikisha njia yenu, mtastawi na mtafanikisha. Kitabu cha Torati kisitoke kinywani. Tafakari. Nataka nikutie moyo siku ya leo. Kama ushindi upo ndani yako, basi upo kwenye kutafakari. Nasema kama ushindi upo ndani yako, ni upo kwenye kutafakari. Sikia nikwambie, power, nguvu. Listen to me very careful. Nisikilize vizuri sana. Unajua nguvu inatokea kwenye tafakari. Come on. Nguvu inatokea kwenye nini? Maandiko yanasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anajionaje? Kupitia nini? Tafakari. Vile anavyojiona kupitia tafakari. Macho yetu ya rohoni yapo kwenye kutafakari. Oh, yapo kwenye kufanya nini? Kutafakari. Lazima uone kupitia tafakari yako unayoona kabisa, lakini inaingilia kwenye kutafakari. Yeremia akaambiwa, Yeremia waona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umetazama vyema, ninaangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwenye kile unachokitazama, kwenye tafakari zako, Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza kwenye unachokiwaza. Unawaza nini? Come on. Kama mtu ananielewa hiyo sentence imeeleweka hiyo? Kwamba anaangalia unachokiwaza apate kukitimiza. Unawaza nini? Unawaza nini? Unaweza ukawa unajiita haleluya, mimi ni mtumishi wa Bwana, jamani tuabudu, tumsifu Mungu. Hey. Ukitoka hapo unaanza kuwaza makorokocho. Yale makorokocho ndio shetani anapita humo humo. Humo humo. Wapendwa, ushindi wetu uko kwenye kutafakari. Nataka mtu mmoja anielewe. Kuna mtu mmoja akawa anauliza, mchungaji, hivi nikitaka nguvu za Mungu na manifestation na udhihirisho nifanyeje? Nikamwambia tafakari. Sawa sawa. Kwa nini Mungu anamwambia Joshua tafakari? Yaani sikiliza Joshua, ukitaka hawa wana wa Israeli uwaingize pale, dhibiti kutafakari kwako. Aha, kwa nini alidhibiti kutafakari? Kwa sababu mimi hapo naponiona hapa, sikia, mimi naponiona hapa, mimi naponiona hapa. Kuna mtu mwingine ukianza kuongea maneno fulani anaweza kaona kama unajiboast, unajivuna, una kiburi, unafanya nini? Lakini nikwambie, hiyo ndio inayomngoa shetani. Kwa sababu vile ninavyojiona nafsini mwangu ndivyo nilivyo. Siku moja nimeenda Marekani. Nimefika pale Marekani, mtumishi mmoja nilienda kuhubiri pale. Nimefika Marekani, yule mtumishi sasa yeye anataka aonekane kwamba ana hekima. Sawa sawa. Anataka aonekane kwamba anafanya nini? Ana hekima. Sasa akasema, jamani, sasa ndio nakaribishwa kuja kuhubiri. Introduction yake akasema, mimi mnaponiona hapa si kitu, si lolote. Mimi ni kama na vumbi, mimi na vumbi hatuna utofauti. Anataka kuonyesha kwamba yeye ni mnyenyekevu sana. Mimi kwa kweli mbele ya Kristo ni sawa na vumbi tu. Sasa hapa najiuliza, Mungu wangu ndo ananialika huyu sasa. Yaani baada ya yeye kushuka ndo anasema karibu mtumishi wa Bwana. Nauliza hivi pale ameshaliharibu lile wingu na lirekebishaje? Haki hapa lazima uwe na connection. Usipokuwa na connection hapo ukianza kuongea kwako dakika 10 nyingi, koo limekauka, naomba maji, kwa sababu unaongea peke yako.
Lazima kuwe na muunganiko. Mtu aliyetangulia na kuambia mimi ni vumbi tu, mimi ni sawa na uchafu. Akasema epoza, mimi ni kama dumu tupu linalolia pu pu pu, halina kitu ndani, eti anajishusha hivyo. Nikasema huyu jamaa ananitengenezea mazingira gani hapo juu? Sasa tunamkaribisha mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, naye ni kama kopo tu, ni vumbi tu mbele ya Yesu. Amekuja hapa kwa ajili ya kuleta habari za unyenyekevu. Yupo karibu mtumishi wa Bwana. Nikapanda nikasema Bwana Yesu asifiwe. Umeanza tena kujaa kwenye mapulpit, tunajaa hivi ili uklie uchafu aliotanguliza mwenzio. Nikamwambia naitwa mtu fulani, ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Hivi unavyoniona Bwana yuko ndani yangu. Nikitamka ni mbingu zimetamka juu ya maisha yako, na lolote nitakaloliongea anga linasikia. Uweza wa Bwana uko juu yangu, na Bwana amenipaka mafuta kwa namna ambayo haijawahi tokea. Fungua na mimi, ndio wingu likafunguka sasa. Kufuta yale makopo matupu jamaa aliyatanguliza. Kama kwa sababu gani? Vile unavyojiona wewe ndivyo shetani anavyokuona na ndivyo mbingu zinavyokuona. Ukijiona panzi unakuwa panzi, na ndivyo watakavyokuona panzi. Na ndio maana wapelelezi akasema tulienda tukaiona mijitu, alafu sisi tukajiona panzi, na ile mijitu ndivyo ilivyotuona. Kwa hiyo sikutaka kuonekana kopo. Na wala usiniambie kwamba najivuna. Kama nahisi najivuna sawa, lakini mimi nakwambia Bwana ananitumia. Siwezi nikasema eti ndio unyenyekevu kusema hapana, kwa kweli ni Yesu tu, ni Bwana tu. Ndio Bwana alinichagua, ameweka nguvu ndani yangu. Bwana ameachilia upako ndani yangu, ameachilia mafuta yasiyo ya kawaida. Nikikutamkia jambo lazima litokee. Hiyo kauli imebeba nguvu. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na mawazo yangu lazima yawaze hivyo ninavyotembea. Mungu anamwambia Joshua, sikiliza, nataka nikutengeneze. Kila mahali utakapoweka nyayo za mguu wako nimekupa. Lazima uelewe. Kwa hata mimi nikitembea ninaona kishindo kabisa. Ding. Ninaona likishindo kabisa. Ding. Ukiniambia najivuna, shauri lako we panzi, endelea na upanzi wako. Nikikanyaga, ding. Bwana amenipa. Mbingu zinajua, anga linajua, kuzimu inaelewa, mapepo yanaelewa. Na ndivyo ninavyowaza. Na wala huwezi kunigeuza niwaze vipi. Huwezi kunigeuza niwaze vipi. Mtu mmoja akaja hapa akaiona ile clip nimeirusha, alafu akaona yule mtoto aliyetembea hapo namwekea mikono namna hii, hapa akaniambia hivi, wewe unajua unavokaa pale, mbona ulikuwa hatuoni unapiga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama wachungaji wenzako wanavyofanya. Unajua unavyofanya hivyo watu wengine wanaweza wasikuelewe. Nikamwambia asiyenielewa aende mbali na mimi na akae mbali na mimi. Nikasema kwa hiyo ulitaka niseme kwa jina la Yesu Baba nasema toka kaka ndio unielewe. Nikasema Yesu amesema lolote mtakalolisema ama kwa tendo fanyeni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikikushika ni tendo kwa jina la Yesu. There is a connection kwenye mkono wangu, kuna connection ya Mungu aliye ndani yangu. Hivi unavyoona nikikushika ni mbingu zimefanya. Hey! Nikamwambia usinifundishe kazi. Hujanituma, aliyenituma naelewa. Ndio maana alimnyanyua yule. Kwa shut up. Au ukiniingilia anga zangu kweli sio mpole kihivyo. Nisiwala niseme mnyenyekevu. Niingilia anga zangu mimi ni vumbi tu. Ukiingilia anga zangu lazima nikunyoshe. Kwa sababu gani? Kuliko nipoteze cha ndani bora nikupoteze wewe wa nje. Huwezi ukapoteza kitu ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya maelfu kwa maelfu. Eti wazo la mtu mmoja umewaza nyumbani kwako huko, hata kanisani hujaenda miezi 5, alafu nakuja kumkosoa mtumishi. Nikamwambia shut up na usirudie tena. Kwa sababu gani? Kuna kauli zikikushusha usidhani wewe haushuki rohoni. Unapopanda rohoni kauli zako zinaweza zikakushusha. Mtumishi wa Mungu, yani naona kabisa ndani yako kuna utumishi. Unajua ulivyoongea hivi Yaani ulivyoongea hivi naona kabisa amna bwana, najaribu jaribu kamu basi nimekisia tu bwana. Unaharibu. Kuna mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Wangapi wamepigwa kwa maneno ya vinywa vyao? Una hela, umependeza, mtu anakuja kuambia, hey, I say, yani umependeza. Yani pesa hakuna bwana, kwani kuna kitu gani hapo? Umekwisha habari yako. Ukiambiwa umependeza, sema kwa kweli nimependeza. Nimependeza, hata mimi nimejiona nimependeza. Na hivi unavyoniona hivi, Bwana anaenda kunipeleka viwango vingine. Huu ni mwanzo tu. Waambie huu ni mwanzo tu. Kuna mahali Bwana ananipeleka. Huu ni mwanzo. Bwana naona una hela. Say yes, nina hela. Kiukweli nazo hela. Ninazo. Yaani za mfukoni kama hazipo, katika ulimwengu wa roho zipo. Yaani ninazo, zinakuja. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri, zipo. Usije ukaambia una hela za kwa hamna bwana. Hata kama unaogopa kukopwa. Tuliambiwa tutakopesha mataifa, unaogopa nini? Mwambie yes, mimi si wa kawaida, kwa sababu kile unachokiwaza, unachokifikiri ndicho kinachotoka. Ndio production, ndio hiyo hiyo. Maandiko yamesema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Kiliingiaje? Kwa kutafakari. Tafakari iliyotokana na nini? Na kusikia. Kama kuna mtu mmoja hapa anakuwa simba, namuona kabisa. There's someone here anakuwa ni giant. Ni giant. Kwa wale ambao wanaonaga tunafanya operation hapa, pepo linakuja linasema ha ha ha, ah, mnasumbuka. Si anasemaga hapo? Na baada hapo ni dakika ngapi ameondoka? Sifuri. Kinachoondoa hivyo ni nini? Ni mawazo na mtazamo wako. Wewe nina mapepo yanachotafuta ni kipindi kile moyo tu ndio umekolea. Kwa hiyo yanajaribu kukufanya ujione panzi. Kipindi ndio umeachilia nguvu zote pale, umekoleza pale, alafu anakuambia wewe kanywe maji ukalale. Hey! Kijana wangu mmoja leo hajafika hapo. Alienda amefika pale, kaambia kemeni kemeni huko na mimi naendelea huku. Amefika kwa yule pale, ananyosha mkono sasa, he he, pepo anambia he, na wewe. Wewe bora mtoto mdogo kakojoo kalale. Nimemwambia pepo kabisa. Na jamaa kwa sababu alikuwa hajapata fundisho hili, akaondoka taratibu, akasema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina. Huyo akaondoka. Sasa tunaondoka naye. Tunaondoka naye, alikuwa ameenda huko Kigamboni. Tunaondoka naye, nikamwambia twende wote. Tukapanda kwenye gari, akaanza kutusimulia akasema, yaani unajua leo kilichotokea. Nikamwambia sasa ile pepo leo limenivua nguo kabisa. Nikamwambia kivipi? Sasa unajua pale nimeenda na alinyoshea, nikamwambia na wewe tena. Kaambia na wewe. Sasa nendeni mkamuite baba yenu ndio namsikia. Nyinyi wote hamna kitu hapa. Watu wote wakanywea chini, kwa sababu mapepo yamesema hayawasikilizi, yanayomsikiliza ni baba yao. Ukweli ni kwamba moto ulikuwa ni ule ule. Sema yanajaribu kukuondoa kwenye track. Nisikia vizuri, usije ukasema haya mambo sina haja ya kuyasikiliza. Kuna mahali utaenda wewe ndio utakuwa askofu kwenye hilo eneo. Umeenda kwenye ukoo wenu wote wachawi, wewe peke yako ndio umeokoka. Hapa sasa tunataka twende tukamwite mtumishi wa Bwana, na pepo ndio limekaa hivi. Linakusubiria sasa wewe uende. Ndio unafanya nini? Hii vitu ni vya hatari sana. Nakumbuka miaka ya nyuma kuna mtu mmoja alikuja na mamake. Hao walimuona Kigamboni, alikuja kutoa ushuhuda miezi michache iliyopita. Huyo mtu anatoa maelekezo kwamba mimi ndio niliozamisha sio kitu gani, maelfu ya kafa, nilifanya hivi na hivi. Jamaa lenyewe ni pisi la mtu hapa, hajawahi ingia mtu hapa. Yaani hata blaza hapa hamna, ni pisi la mtu limekaa hivi. Halafu ndio limekuja pale. Mama yake ameshazunguka kwenye makanisa mpaka ikafika kipindi mchungaji anaambia yule mama akija mzuie huko huko, mwambie aende kanisa jingine. Kwa anafika pale anazuiliwa, anaambia leo mchungaji amesema kwamba ana watu wa kuwaona leo, kwa wewe labda uende. Mchungaji asa jamani, yule mama anaenda kanisa jingine anapiga, baada ya muda anasema mchungaji amekataliwa makanisa mangapi hivi. Halafu akaja ameletwa yule jamaa pale. Halafu yule jamaa limekuja, kwanza vidole vyote hivi vimechubuka. Kwa anasema hii nafukua makaburi, hii ya kufukulia makaburi, ya kufukulia makaburi. Jamaa Kwanza limekaa kama hivi, likikuangalia hivi, linakuja linapitiliza. Hey, watu wote wanakimbia. Nikamwambia huyu subiri, subiri. Nikamwambia huyu naomba mnifungie naye. Niko ofisini, nikamwambia mnifungie. Fungia stoke tu, napambana naye huku. Niko pale kwanza akasema, sasa mjui nataka nikuonyeshe damu niliyoila jana. Akatapika damu kwanza zikamwagika pale. Pwa damu. Meno amekaa hivi, madamu amekaa hivi, anasema we ni nani? Alichokipata pale, yani anafanya yote haya. Mimi namwangalia tu hivi. Unajua kuna mkao wa kimamlaka. Wewe unielewi wewe. Unaweza usinielewe, lakini kuna mtu mmoja anaenda viwango vipya. Kuna mkao wa kimamlaka. Yule mama amekaa hivi anafikicha mikono hivi kule nje ya mlango. Wanasikiliza hapa mchungaji atasema jamani fungueni mnisaidie. Yaani anafanya hivi, nimekaa hivi. Alafu nikasema hivi ninavyoamuru sasa. Naamuru mkatike katike. Alafu nikabaki nimekaa hivi. Yule jamaa alianguka hivi, akajinyorongota, akajikunyata hivi. Amejikunyata hivi, akaanza kuita wachawi si wa kutoka Kenya, si anaita si nini ni mikwala mingi. Nikaambia leo hii. Leo hii. Nikaambia leo hii mtanyoka. Mtanyoka. Kwa hiyo baada ya muda yule jamaa akafunguliwa. Alivyofunguliwa, mama yake amepiga magoti analia pale mlangoni. Baada ya kuona mtoto wake anatoka, jasho linamtoka, anasema asante Yesu, nimefunguliwa, nimefunguliwa. Mama haamini. Akawa anajiuliza, sasa mchungaji yuko ndani, yuko peke yake na kajamaa tu kadogo kako pale, imekuwaje amefungiwa huko ndani? Sikia nikwambie, power ipo, ni authority. Huwa inabadilisha vitu vyote vya ndani. Ndio maana mtu akitangazwa leo kuwa boss, unashangaa yule yule hadi kutembea kwake kunabadilika. Ni authority. Ile authority hata katika ulimwengu wa roho mapepo huwa yanaelewa. Yanaelewa. Ukikaa hivi yanaelewa. Na ndio maana wale wanaofanya huduma karibu na mimi wanaelewa. Muda mwingine unaangalia hivi pepo hadi linaondoka, hujaongea chochote. Listen, ni authority kwa authority. Ni mamlaka kwa mamlaka. Ni nguvu kwa nguvu. Ni madhabahu kwa madhabahu. Mwenye nguvu anampiga mnyonge. Madhabahu yenye nguvu inamtandika madhabahu yenye nyonge. Kwa hiyo huu sio wakati wa kujifanyenyekesha nyenyekesha, alafu mtu anasema mchungaji unajivuna, unajiinua. Yes, kwa sababu kilicho ndani yangu sio cha kawaida. Kwa hiyo niache nijiinue. Someone has to understand where the power comes from. Unavyowaza ndivyo unavyojiona. Unavyowaza ndivyo unavyojiona. Nasema uchukua hili liwe la kwako. Uwaze kuanzia leo, anza kujiwazia kwamba wewe sio wa kawaida. Alafu anza kutembea, sema hivi mnavyoniona, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje yangu. Kristo aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani. Sio kujivuna huko, una push na kupump ile authority ndani. Maandiko yanasema Yesu aliongea kama mtu mwenye mamlaka, mwenye authority. Ile authority ndio ina shape the ina shape spiritual world. Katika ulimwengu wa roho ina shape. Mapepo yanaelewa kabisa kwamba yule anayekuja anakujaje. Anakujaje? My friend, unatembea hivi, mbingu zinajua kwamba kuna kifaa kinatembea kule chini. Anga linaelewa kuna kifaa kinatembea kule chini. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Hata kuzimu inaelewa. Usije ukaanza kusema bwana nimeokoka mimi ni mnyonge, basi unaanza kutembea mguu unaenda. Katika ulimwengu wa roho, lango ni mawazo yako. How strong you are is according to how you think. Kuna mtu mmoja ni giant mali hapa. Mapanzi wote nyosha mikono juu. Wajumbe ndio wamenyosha. Nimesema mapanzi yote nyosha mikono juu. Ile mijitu katika ulimwengu wa roho nyosha mkono juu. Sema mimi sio kawaida. Mapepo hayawezi kukaa hapa. Yaani sema mimi sio kawaida. Aliye ndani yangu ni mkuu. Come on, stand up. Sema aliye ndani yangu ni mkuu. Mimi sio panzi. Mimi ni zaidi ya jitu.
Kinywa changu ni mamlaka. Kinywa changu ni nguvu. Kinywa changu ni ushindi. Mimi si wa kawaida. Mimi si wa kawaida. Nguvu inayozaliwa ndani yangu haijawahi linganishwa, haijawahi fananishwa. Nguvu iliyo ndani yangu ni ya mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yaani sikia, ungekuwa na macho ya roho ungeona jinsi mapepo yanavyoondoka. Kuna mapepo yanawaondoka watu. Haujaombewa, ni mapepo yanaondoka. Kumbe kuna mapepo yalikaa kwa ajili ya mawazo ya kinyonge. Ulianza kujiwazia vibaya, ukaanza kujiona mdhaifu, hata ukikaa ukaanza kusema bwana hisi kama naumwa, hapo hapo unaanza kuumwa. Ukianza kusema bwana nasikia kama naumwa hivi, hapo hapo unaanza kuumwa. Mawazo yako ni lango. Mtu mmoja anayejisikia anaumwa hawezi. Ndio maana maandiko yanasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Maandiko yanasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwa maana mawazo ya kusema mimi ni hodari yatapita kwenye fikra zako, halafu yatazalisha uhodari ndani na unatembea kama hodari. Kuna mtu anatembea kama hodari hapa?
Amen.
Je, nataka utembee, zunguka kidogo, unatembea namna hii.
Amen.
Tembea kama hodari, tembea kama hodari.
Amen. Yes.
Tuone namna hiyo. Yes.
Yes.
Yes, yes, yes. Aya, ya, ya, ya. Haujaelewa tu. Hata kuzimu inaona we ni hodari.
Amen.
Kuzimu inaona we ni hodari.
Amen.
Mbingu zinaona we ni hodari.
Amen.
Vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje nafsini mwako? Wewe ni hodari. Sasa mimi ni hodari.
Mimi ni hodari.
Aliye ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda.
Aliye ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda.
Kila kitu mbele yangu lazima kipishe.
Kila kitu mbele yangu lazima kipishe.
Anga na wewe, mbingu zimekwisha kuelewa, kuzimu lazima ielewe.
Anga na lielewe. Mbingu zimekwisha kuelewa. Kuzimu lazima ielewe. Yes.
Sikia nikwambie, kuna magonjwa yanayoondoka kwa hiki ulichokifanya.
Amen.
Kuna magonjwa yanayoondoka kwa hiki ulichokifanya.
Amen.
Usije ukawaza kusupport uharibifu. Unaweza kukuta muda mwingine kama hivi mwili unaanza kunyong'onyea hivi, unaanza kunyong'onyea, unasema yes, mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima.
Yes.
Ikiwa Roho wa Kristo anayekaa ndani yangu, aliyemfufua Kristo Yesu anakaa ndani yangu, anaenda kuhuisha na vitu vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yangu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mimi ni mshindi na zaidi ya washindi.
Amen.
E mwili sikia, ewe anga sikia, ewe mazingira sikia.
Yes. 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 Yeah.
Sikia nikwambie, kama mtini ulisikia, una masikio, basi ujue kila kitu kina masikio na kinasikia. Hata mwili wako una masikio, unasikia. Tumbo lako lina masikio, linasikia.
Yes.
Kichwa chako kina masikio, kinasikia.
Yes.
Ukianza kuumwa kichwa, sema wewe kichwa una masikio na unasikia.
Na unasikia.
Kama mtini alivyonyauka, ndivyo ninavyokuamuru wewe kuanzia sasa. Tulia kimya, ondoa maumivu ndani yako katika jina la Yesu. Unaanza kutembea.
Amen.
Baada ya kusema hivyo, unaanza kukiri, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko yanasema uzima na mauti upo katika nguvu ya nini?
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaamuru uzima ndani yako uingie.
Yes.
Unaweza ukauamuru uzima ndani yako. Unaweza ukaongea na damu yako ukasema, wewe damu kuanzia leo ni msafi, hautapata shida tena.
Yes.
Wewe anga lisikie, kuzimu sikie, ardhi isikie.
Yes. Yes.
Namzalisha mtu mmoja mshindi sana mahali hapa. Nakwambia kuanzia leo, badilisha kuongea kwako.
Amen.
Badilisha kuongea kwako tu. Ukibadilisha kuongea kwako, utabadilisha na kutafakari kwako. Kuanzia leo ni marufuku kujiita maskini.
Amen. Yes.
Kuanzia leo wewe ni tajiri.
Amen.
Usijiite maskini, wewe ni tajiri. Kwa sababu utajiri unafuata ulipoitwa.
Yes.
Utajiri unafuata ulipoitwa.
Amen.
Ukisema wewe ni tajiri, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Ukijiita wewe maskini ndivyo ulivyo.
Ulivyo.
Kwa kuanzia leo mtu mmoja lazima abadilike.
Amina.
Nimeshasema sio kujivuna huko. Hebu epusha, tofautisha kati ya majivuno na kujiinua na ujasiri.
Yes.
Unajua mtu mwingine ujasiri anasema majivuno. Mtu akionyesha ujasiri anasema anajiinua. Mtu akionyesha ujasiri anasema unaona, anajiona anajua sana. Sikiliza nikwambie, usiogope. Mtu akisema unajua, unajua, sema yes I know. Najua, unajiona kama najua, sema yes najua. Nani aliyekuambia sijui? Ninajua. Ninajua. Akisema unajuaje? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama kuna mtu mmoja anatengenezwa kuwa simba mahali hapa.
Amen.
Sikiliza, kama baba alivyo ndio na mtoto atakavyokuwa.
Yes.
Haiweze hivi wewe kwa nini Mungu, kwa nini Yesu asingejiita paka wa kabila la Yuda? Hivi haupati, can you think? Sisi watu wazima tunafikiria hapa. Hii haihitaji rohoni, inahitaji akili tu ya kawaida hili. Kwa nini Yesu hakujiita kuku wa kabila la Yuda? Kwa nini? Aliangalia, kwa nini asijiite vile digidigi wa kabila la Yuda? Kwa nini asijiite hivyo? Alichungulia kwanza, alafu akaangalia ni mnyama gani mwenye nguvu anayetisha kuliko wote.
Yes.
Alafu akasema katika nyika simba akiunguruma wengine wanakaa chini.
Him.
Akasema sasa mimi ndio simba wa kabila la Yuda.
Ayuda. Yes.
Sasa kama alivyo baba ndivyo na mwana alivyo. Haiwezekani ndani yako umbebe simba wa kabila la Yuda alafu utembee kama kuku, haiwezekani. Ama utembee kama njiwa, haiwezekani. Ukimbeba simba wa kabila la Yuda na utatembea kama simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Kwa sababu mafuta yanatiririka. Mafuta yanavyotiririka vile ndivyo yanavyokujaza wewe. Haya ya ya. Let me give you example.
Amen.
Unaona kwa mfano, sikia. Kwa mfano mtu anajiona giant. Sikiliza, unavyosema mimi ni giant, malaika wameshikilia mafuta namna hii ulimwengu wa roho. Ukisema mimi ni giant, mafuta ya giant yanakumwagikia namna hii.
Yes.
Ukisema mimi unavyoniona hapa ni tajiri na sio maskini, utajiri una hapo hapo malaika wanaanza kumwaga mafuta.
Yes.
Ukisema mimi hapa si wa kawaida, upako wa kutokuwa kawaida unamwagika. Ukisema mimi ni mshindi, upako wa ushindi unaanza kumwagika hapo hapo.
Yes.
Ukisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, upako wa uweza unaanza kumwagika muda huo huo.
Yes. Yes.
Someone has to understand this.
Yes.
Mtu mmoja lazima aelewe, na kuanzia leo acha manunguniko, pingana na hali unayoipitia kwa maneno ya kinywa chako. Pingana na hali unayoipitia kwa tafakari zako.
Yes.
Kama kuna hali ya udhaifu, maandiko yanasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwa hiyo kuna mtu mmoja lazima aseme mimi ni hodari. Kuanzia leo mahali ulipokuwa palipokuwa panakuliza, nataka uende leo papazome. Kaambia sikiliza, mliniliza kwa kuwa nilikuwa mjinga. Mliniliza kwa kuwa nilikuwa mjinga. Yes, nilikuwa mjinga, lakini saa hizi ule ujinga nimeuacha multipurpose hall. Saa hizi nimeuachia pale. Mimi ni hodari.
Yes. Yes.
Mimi ni hodari.
Yes.
Mimi ni hodari.
Yes.
Mimi ni hodari.
Yes.
Shika sadaka yako.